40 za Rita Achieng, Caroline Wanjiku na Caroline Kariuki ziliwadia baada ya Achieng na Wanjiku kukamatwa wakiwa nje wakati wa kafyu. Walipohojiwa na maafisa wa polisi, kwanza walijidai kuwa wasafiri. Hata hivyo, baada ya kupekuliwa mfukoni, walipatikana na zaidi ya simu 6 na kipakatalishi pamoja na vifaa vingine vya kielektroniki. Maji yalipozidi unga, walifichua kazi yao na kuelekeza maafisa wa usalama katika chumba cha kulala kwenye mojawapo ya maeneo ya burudani mjini Nyeri. Hapo ndipo polisi walipokamata Caroline Kariuki, upekuzi zaidi ukifichua kuwa washukiwa hao walikuwa na simu zingine pamoja na vitambulisho na kadi za benki. Pia tembe hizi zinazokisiwa kuwa za kupoteza fahamu zilipatikana. Duru zinaarifu kuwa magenge yanayotumia dawa za kulala yamekithiri katika kaunti ya Nyeri katika siku za hivi punde, huku ripoti zikiashiria kuwa wanaume wengi haswa mjini humo wameangukia mtego wa wanawake hawa. Hivi ndivyo wizi huu unavyofanyika. Wanawake wawili wanamwacha mwenzao chumbani na kuelekea katika eneo la burudani. Wanapalia usuhuba wa uongo na kutilia dawa za kulala wanaume kwenye vileo, kisha wanaelekea nao chumbani. Wakati huu wote wanahesabu dakika za dawa kufanya kazi. Anapofika chumbani, mwanamume huwa keshapoteza ufahamu, anaporwa na kubebwa na kurudishwa katika eneo la burudani. Kwa kuhofia fedheha, mara nyingi wanaume hao hukosa kupiga ripoti kwa maafisa wa usalama. Idara ya polisi inaendelea kutoa wito kwa wanaume walioporwa kujitokeza na kuandikisha taarifa. Washukiwa hao watatu wanaozuiliwa katika kituo cha polisi cha Central mjini Nyeri wanatarajiwa kufikishwa mahakamani hapo kesho watakapokabiliwa na mashtaka ya kuwaibia watu na kuwatilia dawa za kuwaathiri. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.